Mchezo wa ligi kuu, Kagera Sugar akicheza na Yanga. Yanga mchezo wao wa kwanza, wenyewe wakisema ligi ndo inaanza leo hii. Msimu wa nyuma yake akifunga Mukoko Tonombe, lakini msimu wa mwaka jana ilikuwa sare pacha hapa. Wananchi huwa wanapata tabu kushinda, wanashinda ila kwa mbinde kweli kweli dhidi ya Kagera Sugar. Mara zote wamekuwa ni mchezo mzuri wa kutazama na kushuhudia hapa. Hiki ni kikosi cha Kagera Sugar. Kiangalia hapa Onditi tu ndo anakosekana, lakini baadhi ni wale wale kwenye mchezo uliopita kwenye jazi ya Yanga kwenye ligi kuu. Yes, kati yao ni Prince Dube, anaanza hapo Shadrack Boka, kocha kwa upande wa wananchi. Mpira umeanza tu akaamua na yeye kusimama. Karibu sana uendelee kufurahia show za NBC Premier League kutoka uwanja wa Kaitaba. Hapa ni Bukoba mkoani Kagera. Mimi ni Pascal Kabombe, tayari kukujuza kwa dakika zote 90 uhondo wa NBC Premier League. Lindi Kagera parefu. Stefan Aziz Ki kwenye 1 na 2. Tanguliza nzuri sana ndani Prince Mpumelelo, cheza na kao zuri Chalamanda. Anauliza vipi, mbona mapema sana asubuhi hii nataka kunitia zahama hapa. Tabu nini? Alikuwa na haraka tu ile Prince Dube ya kupiga, lakini pengine kama angecheza na Aziz Ki wangeweza kufanya jambo lingine. Football ipo. Pacome Dube mchezo ndani kule tena imesuswa. Prince Dube kwenda nje, ni kona. Cheza maridadi sana goalkeeper Ramadhani Mohamed Chalamanda akiokoa mchomo ule wa Prince Mpumelelo Dube. Wakaenda kupiga kona kwa mara nyingine tena wananchi. Cheza heko sana ile Chalamanda. Maxi ameipiga katikati ya wachezaji wawili kumtafuta Stefan Aziz Ki ndani ya boksi. Aziz Ki cheza na Prince Dube. Dube amekosa. Wenzake wameenda kumpa pole na hawamlaumu kwa sababu wanajua si kawaida yake. Djigui Diarra ndo kwanza amekaa chini, haamini nini kimetokea upande wa pili kule, kwamba imekuwaje Dube pale amekosa. Ilikuwa kwenye njia nzuri sana, kama anapiga yeye akamwachia Dube. Tachi mbili za maana, lakini target haikuwepo kwenye miguu yake. Wenzake wanamwambia hapana. Job kuingiza ndani huku kwa Maxi. Aziz Ki cheza 1-2 tena. Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli. Sio tu kwamba anajua kuchomekea kama vile kachomekea na mwiko, lakini hata kufunga pia anajua. Waliomaliza na magoli mengi msimu uliopita Yanga, yeye yuko kwenye top 3. Likawa kosa la kufungulia msimu. Aliambiwa za mbili zile za Dube zilienda nje, lakini hii itaenda kuzungumza na nyavu kwa herufi kubwa. Wanatangulia wananchi kwenye uwanja wa Kaitaba. Pacome ameiomba tayari kwa offside. Ameiacha, imeingia ndani kwa Boka. Boka anaingiza ndani kule, inakosa mtu kumalizia ile. Aziz Ki kapishana nayo. Ndoshe Emmanuel Charles. Pacome pembeni kule imeombwa na Dube. Prince Dube cheza na Okoko mara nyingine tena Chalamanda. Afanya anavyofanya yeye atakwenda nazo. Anaotoa nje ni kona. Stefani Aziz Ki ameuwahi. Nataka kufanyaje beki kule? Aziz Ki anaingia ndani ya boksi. Nafasi kwa Yanga anaekewa huku. Pacome cheza na ukamata goalkeeper Chalamanda kwa mara nyingine. Anakataa kwamba hapa haiwezekani. Angeweza kukanyaga moja na kupiga, lakini alikuwa pia amezongwa zongwa na Datus Peter. Chalamanda kwenye nafasi sahihi kwa mara nyingine tena anafanya save. Manyasi. Naam. Dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa Kaitaba, Manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera, kwa filimbi ya mwamuzi William Abel. Goli pekee lililofungwa na Maxi Mpia Nzengeli kati ya mipira mingi ambayo ilipigwa kwenye lango la Ramadhani Chalamanda. Karibu tuendelee kuenjoy kwa filimbi hii ya mwamuzi William Abel kutoka Arusha. Inaashiria kwamba tunakwenda kwenye dakika nyingine tena 45 zenye uhondo ndani yake. Nani atafanya nini, nini kitatokea?
Karibu sana uendelee kufurahia popote pale ambapo unatazama Azam TV. Ni burudani kila popote pale, haijalishi uko Mtwara, uko Arusha, uko kule Unguja, uko Pemba, ama uko Rukwa, ama uko Kigoma. Tuliwanje tena huku, tumbukiza kwa lango la timu ya Yanga, gonga kichwa kile. Ile sasa ndio chupu chupu. Chupu chupu ile Peter Lwasa. Hakuwa na target sawa sawa, lakini cross nzuri kabisa akiwa kwenye eneo la katikati ya lango, mpira anaupeleka nje Peter Lwasa. Kilichofanyika ni kwamba kazidiwa mwendo, kibendera kiko chini, nafasi ile kwa Kagera, tumbukiza ndani huku, anacheza goalkeeper anapoteza timing ile, kwa nafasi nzuri sana ile kwa Kagera. Maxi Mpia Nzengeli anauondosha. Moja ya save ambazo amefanya Diarra, pamoja na hii ambayo Judika Mafia alikuwa anasubiria tu auguse mpira uende kwenye nyavu. Isaka Boka kairudisha ndani huku, hakuna mchezaji wa Yanga. He! He, he, he. He. Yangu macho. Mpira ulifika vizuri kule juu kabisa kwa Boka, akauondosha, akarudishiwa pasi ile asingeweza kudaka, akalazimika ajitutumue kweli kweli kuondosha ile kadhia, maana huenda mambo yangekuwa magumu. Penetration pasi leo za Yanga zinagomewa katu katu. Kashika dhahiri, kadi ya njano ya kwanza inatoka, alimvuta bwana mdogo Saidi Mohamed. Mzize amelazimisha kuingia nao ndani, Mzize ndani ya boksi, kipa ametoka, nafasi ile kwa Yanga, namna gani Chama ndani ya boksi lile. Nafasi ilikuwa nzuri sana ile kwa Chama, hesabu zake hazikwenda sawa sawa na kasi ya mpira. Haya, Peter Lwasa, Tarik Sefu Kiakala, zamu ya Kagera na wao. Tarik kaupaka sana mafuta. Mwamba Lusaka tumbukiza kubwa ndani kule, gonga kile kichwa na kwenda nje. Alijitisha ile Shadrack Isaka Boka, lakini hakuwa na target sawa sawa, ikapita pembeni ya lango la Kagera Sugar. Emmanuel Charles anaonyesha kwamba Maxi Mpia Nzengeli alimpiga kiwiko, kwa kuna hali ya kuvutana vutana baina yao wawili. Clement Mzize kajitangulizia ndefu hiyo. Mzize anawekwa chini, lakini mpira ni wa kwao, advantage wamepewa. Stefan Ziki tumbukiza ndani kule kumtafuta Mzize. Dakika za jioni, Azizi akamwambia usilale japo umeangushwa, nyanyuka. Akanyanyuka baba, akawekewa kwenye nafasi ndani ya miguu 12. Atulize ili iwaje? Atulize ya nini? Mkude. Yanga wameamua kucheza pasi tu wenyewe. Naam, dakika 90 zimemalizika kwa filimbi ya mwamuzi kutoka Arusha William Abel, akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha kumaliza salama. Zikimalizika namna hiyo, Kude nungu nungu bwana Kinondoni akiingia kwenda kutuliza eneo la katikati pale. Clement Mzize akiendelea kuwa super sub wa Yanga. Kagera Sugar 0, Yanga magoli mawili. Ni Pasco Kabombe, uwe na wakati mwema.